Leo tupo hapa mdau wetu na msikilizaji wetu, lakini kikubwa zaidi ambacho tunachokwenda kutazama ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo imechezwa siku ya jana, Muungano Cup. Kwa tumehitimisha hivyo, Simba amefuta uteja wake wa almost miaka 4 ambayo amekuwa nao mbele ya mtani wake Young Africans. Lakini kikubwa zaidi ambacho kipo ni kuhusiana na mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka kuona kwamba soka kwa sasa limerejea baada ya Simba kuwa kwenye kiwango fulani ambacho angalau asilimia kadhaa kinaridhisha. Jana wamepata ushindi wa bao 1-0, dakika 120 zimeweza kuchezwa kwenye mchezo huo, lakini ni kwamba mengi yanayozungumzwa ni kwamba hawajamalizana mpaka tarehe 3 pengine sherehe itakwenda kunoga zaidi, lakini zaidi na zaidi ambacho tunachokwambia kwamba hapo hapo kwenye inki ambayo tupo ni kuhusiana na mchezo wa jana, namna ambavyo umeenda kuchezwa. Tumeona performance nzuri ya pande zote mbili, lakini pia uamuzi ambao umekuwa ni gumzo sana kwa waamuzi wetu hapa nyumbani, lakini pia kwa timu zetu, namna ambavyo mchezo ulivyokwenda. Yes, na kitu kingine ambacho kimekwenda kuleta furaha zaidi kwa mashabiki wa Simba ni kuona Simba inavyoendelea kucheza, lakini ambavyo wameweza kukusanya zile tuzo kwenye mashindano. Wameweza kuchukua tuzo ya kocha bora, tuzo ya mchezaji bora wa mashindano, mchezaji bora wa mchezo husika, lakini pia kijana chipukizi, golikipa bora mashindano. Hivi ni vitu ambavyo kwa upande wa Simba vimepotea kwa muda mrefu, lakini hii hapa ya jana imejaribu kuturejesha kwenye ule ushindani pengine wa dabi yenyewe, lakini pia ule utani wa jadi unaanza kurejea baada ya jana Simba kuonesha performance nzuri na kuchukua ubingwa wa Muungano Cup.